Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana sauti yangu ilipotea kidogo, nikaamua hata ile darsa kuipumzisha ya magharibi kule nilikokuwa natoa. Nikasema nikipumzika kwa jana yote ile na leo nimeona imerudi kiasi, lakini ndio inakwaruza kwaruza hivi kidogo. Watu wa tablighi wanasema mihanga hiyo, wanasema mihanga alama zile. Haya, leo tunasoma Suratul Luqman tafsiri yake. Tunaanza aya ngapi? Ya 14, ya 15? Ya 15? Haya. Aya 14 baada ya a'udhu billahi minash rajim ilikuwa inazungumzia kwa mwanadamu amehusiwa na Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, na nguvu kubwa ikawekwa kwa mama kutokana na ule mwendo wenyewe wa maisha ya binadamu ulivyo, kwamba mama kwanza ana jukumu kubwa zaidi la kumlea mtoto katika kipindi ambacho mtoto anakuwa hajiwezi, anategemea nguvu za wengine. Ni mama anaanza kumlea mtoto akiwa tumboni, halafu akisha kumtoa anamlea tena mpaka anamaliza kunyonya, akisha anamlea tena mpaka anakuwa na uwezo wa kwenda mwenyewe haja, kunawa, kurudi, kusema anachokitaka na asichokitaka. Tena hapa ndo misaada ya wengine inakuja kwa nguvu zaidi. Lakini baba anawezesha katika hatua zote hizo, hata akiwemo tumboni mtoto, baba ndo anayetegemewa kumsaidia yule mama katika kipindi chote kile cha ujauzito kwenye maisha yake. Na hapa hata anapotoka tumboni akawa ananyonya, bado baba ndio anayemwezesha mama kula lishe nzuri ili mtoto aweze kupata maziwa mazuri ya kunyonya. Tena bado hata mtoto akiwa analelewa na mama, gharama nyingine za uendeshaji zote zinatoka kwa baba. Ndivyo inavyotarajiwa, ingawa inatokea kinyume chake. Lakini kimaumbile mama anaonekana kuwa na nafasi kubwa katika kipindi chote cha mimba na cha ulezi mpaka mtoto aanze kujitegemea. Na hili liko wazi zaidi ukilifanyia mlinganisho na mambo ya wanyama, kwa sababu aghlabu ya wanyama madume hawalei, wanajua kupachika mimba na kuondoka. Kazi yote inabaki kwa nani? Kwa mama. Itizame kwenye ng'ombe, itizame kwenye mbuzi, itizame kwenye paka, itizame kwenye njiwa. Hata njiwa kidogo wana hali tofauti. Njiwa wanao uwezo wa ushirikiano hasa katika kulisha na kulalia mayai wakati mwingine. Na ndio maana watu wengi wanapiga mfano mzuri wa mapenzi baina ya njiwa, kwa sababu njiwa ushirikiano wao ni mkubwa sana katika kipindi cha kulalia na kutotoa. Kidogo inakuja tofauti. Kwenye kuku jogoo ndo halina nafasi kabisa ya kushughulikia malezi. Kwenye mbwa na kwenye paka ni vitu labda unadra kweli kukuta kama mbwa dume anashughulika na vitoto au paka, aghalabu haipo. Kwa hivyo jukumu linakuwa kwa mama. Kwa hivyo ukifanya mlinganisho utakuta mama ana nafasi kubwa sana katika makuzi ya mtoto. Ndio maana utakuta aya inasema wawasaina al-insana, na tumemuhusia binadamu. Na Mwenyezi Mungu hakusema wa amarna, kasema wawasaina, tumemuhusia, kwa sababu wasia una nguvu kuliko amri. Wasia unafanya kazi hata baada ya kufa. Amri inaweza kuacha kufanya kazi baada ya mtu kufanyaje? Kufa. Lakini wasia unafanya kazi mpaka baada ya nini? Ya kufa. Kwa hivyo kutoa maelezo kwa kutumia wasia kunakuwa na masafa marefu zaidi ya utendaji kuliko habari za kusema hii ni amri. Na pili, wasia aghlabu unatolewa na mtu ambaye tayari ana uzoefu wa mambo kwa muda mrefu. Hawezi kuja mtoto mdogo hapa wa miaka 7 akasema wazee nakupeni wasia wangu, tutacheka sote sisi, kwa sababu yeye hawezi kutuzidi uzoefu mpaka atupe sisi wasia. Kwa kawaida wasia unatolewa na mtu aliyezidi uzoefu. Kwa Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakusema wa amarna al-insana, akasema wasaina al-insana. Alafu akasema lakini biwalidayhi, kwa wazazi wake wote wawili awatendee wema, si mmoja tu, wote wawili, baba na mama. Lakini akaweka msisitizo kwa mama, akasema hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mama yake amembeba unyonge juu ya unyonge, kwa sababu ile mimba imempa usumbufu mwanamke kwa kiasi fulani. Hasa mimba ya kwanza ina usumbufu mkubwa sana, lakini na nyingine zote zina usumbufu. Lakini wanawake tena wakianza kuzoea kuzaa wanajikaza kidogo, kama mshamba na kutogwa na miba. Mtu yote anaishi huko vijijini, kuchomwa miba hivi ni kitu cha kawaida. Iki si kwamba hauumi hivyo unamuuma, lakini ni yale sasa mazoea kwamba hamalizi mwezi ila guu lake limeingia miba. Mbali zile mbigiri mbigiri tena zile hata hazimshughulishi, zinazomgandaganda we, anaweza kwenda safari mpaka karudi ndo kake kitako akaanza kushughulika nazo. Maka akishughulika nazo kila hatua atakuwa haendi anakotaka. Au na tope, mkulima na tope, si kwamba hazimkeri, lakini atashughulika na tope mara ngapi? Kwa hivyo anatoka na tope anarudi na tope, mpaka anapoamua kukoga au nini tena ndo anashughulika na tope. Au mvuvi na vumba. Sasa iwe kila wakati tena jipaka perfume kuondoa vumba, ataiweza kazi ya kuvua na kupara samaki? Kwa hivyo na mama naye si kwamba haumivu, anaumia katika mimba zote, lakini anaisha kuwa sehemu ya maisha yake, anakwenda nayo tu hivyo hivyo mpera mpera mpaka anamaliza lile jukumu. Na kuna visa huu chungu zima, vingine si vya kweli sana, lakini vina mafundisho. Vina mafundisho. Nimewahi kukitoa kisa kimoja siku moja, watu wakanichallenge, kimeandikwa kwenye kitabu gani kisa hicho? Nikaambia sawa, kuthibitisha sana juu ya visa mbalimbali vinavyotolewa kwenye mawaidha linaweza kuwa tatizo, lakini vikishakuwa vina ibra, baadhi ya wanazuoni wanaona kuwa si tatizo kubwa sana kuvitumia, lakini uviseme kwamba haya, hizi ni ibra tu, huenda ikawa ilitokea na huenda ikawa ilikuwa imebuniwa na watu. Mfano, kuna mtu mmoja alikuwa amekaa kwenye darasa ya shekhe. Shekhe anafundisha wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila jambo. Yule bwana akamjia mawazo akasema, Mungu kuna mambo mengine hayawezi bwana. Alafu akajiuliza kama lipi? Akasema kama hivi mimi sasa ni mwanamume hapa nilipo, anaweza kunifanya mwanamke? Mara akapitiwa na lepe la usingizi akasinzia. Alipozinduka anasikia kimaso maso, mwanangu asimuone maso kwa jicho la ubaya we maso. Harusi na yeye ndio uko chumbani, keshapigwa hina wanja, mwanamke kesha kazi, kiuno kinatetemeka kama maini, chuchu zimesimama kama madafu, kapigwa na makrimu na manywele, kapelekwa saluni, keshasukwa, kavalishwa nguo nzuri, na harusi yenyewe ishafungwa ndoa msikitini, yeye anasubiri mtaimbo tu, yuko chumbani. Anataka kusema kawabubu. Linaingia njemba, lina kisiki cha mpingo kimetangulia mbele kabla ya mwenyewe. Anga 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 anga, anakuja toba toba, bala. Anavuliwa nguo, anajiona. Waongeza chumvi, wanasema akashughulikiwa, akabeba mimba, akazaa, akanyonyesha, adhabu zote zile anazipata, na kawa bubu. Kila akinuna mume, basi mke wangu vumilia, utazoea, mwa, anapigwa busu. Siku moja ikamjia akasema, mimi nilifanya dhambi kubwa yake, sasa ngoja nitubu. Akasema, ya Rabbi astaghfirullah, nimefanya kosa mie, nimetilia shaka uwezo wako, unaweza kila kitu. Baada ya kutubu akajikuta yuko kwenye darasa yule shekhe vile vile. Kumbe ilikuwa ni mawazo tu yale, kapelekwa kimawazo, wala halijatokea jambo lolote. Kwa hivyo alipigwa na bumbuazi, akawa anaota kama vile inatokea. Basi shekhe anaendelea na darasa akasema, kwa hivyo nimesema inna Allah ala kulli shay'in qadir. Akasema naam shekhe, nasadikisha inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mie wa kwanza, ana awwalul mu'minina, mie muumini wa kwanza kabisa kwa Mungu lolote analotaka anaweza.
Vitu kama hivi kama havijamtokea mtu, kuna mambo hawezi kuyaelewa. Niliwahi kusema mahala fulani, nikapata watu wakaniunga mkono, wengine wakanipinga, wakasema Sheikh analeta hadithi za pauku hapa, pakawa uongo na kweli. Lakini mtu mmoja akaniambia, sisi tunaamini anawezekana. Mwenyezi Mungu anaweza kumpeleka mtu kimawazo kwa ajili ya kumfundisha jambo, na hiyo ni kama karama tu katika kumuonesha. Inawezekana. Kwa Mungu hakuna kubwa, makubwa ni kwetu sisi. Haya, kwa hivyo kama hatujafikishwa kama alivyofikishwa yule jamaa, haya mambo mengine ya wanawake tutakuwa tunapigia story tu humu ndani, hatuwezi kuyajua kwa sababu dagari hatujazionja. Wa wasaina al-insana, tumemuhusia basi binadamu, biwalidayhi, kwa wazazi wake wawili awafanyie wema. Hamalatu ummuhu, amembeba mama yake, wahnan ala wahnin, unyonge juu ya unyonge kwenye ile mimba, kapata usumbufu mama yake. Wafisaluhu, na kuachishwa kwake au kuachizwa kwake kunyonya. Wengine wanasema kuachishwa, wengine wanasema kuachizwa, vyote ni Viswahili hivyo. Hizo ni lahaja, shwa na zwa, kuachizwa au kuachishwa. Wafisalu, na kuachishwa kwake ziwa, fi amaini, ndani ya miaka mingapi? Na hii aya inawiana na ile inayosema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wanaojifungua akina mama wanyonyeshe watoto wao miaka miwili iliyokamilika kwa anayetaka kutimiza kunyonyesha. Si lazima miaka miwili, lakini ni bora. Mmoja wapo ni mimi mwenyewe nimenyonya miaka miwili na nimeona faida yake. Wakati nacheza mpira mimi ndo niliona faida yake. Sasa mtu akiniingia mimi anaumia yeye. Bali akinigonga sema hii kisiki cha mpingo. Kumbe hii mifupa imepata nguvu kwa kunyonya vizuri. Tumevamiana. Hata ng'ombe akinyonya vizuri, hata mbuzi akinyonya vizuri, anakuwa strong, anakuwa imara zaidi kuliko aliyeachishwa. Lakini kwa kusema liman arada, kwa anayetaka, anaweza mtu kanyonya mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, si lazima miaka miwili, lakini ni bora kunyonya miaka. Mwenyezi Mungu akasema wahamlu wa fisalu fi amain, na mimba yake na kuachishwa kwake ndani ya miaka miwili. Katika hili amejenga hoja al-Imamu Shafi'i kusema kuwa mimba inaweza ikapatikana kwa miezi 6 tu, kwa sababu kama kubeba mimba na kuachishwa ni ndani ya miaka miwili, ikiwa yote mawili utayapeleka, atakuwa kanyonya muda gani? Anaweza kunyonya mwaka mmoja, kwa hivyo miezi 9 alikuwa kwenye mimba. Anaweza kunyonya mwaka mmoja na nusu, ina maana miezi 6 alikuwa kwenye mimba. Ndio yeye akaleta isimbati ya kwamba uzoefu unasema mtoto anaweza akazaliwa chini ya miezi 9. Lakini hayo ni mambo ambayo tukifika kwenye aya nyingine tutaeleza kwa uwazi zaidi. Hapa tunapita haraka haraka. Anishkurli, kwamba shukuru kwa ajili yangu mimi, waliwalidaika, na kwa ajili ya wazazi wako wawili, ilayya almasir, kwangu mie ndio mwendo wa kila kitu. Kwa hivyo katika shukurani na wazazi wamo, katika shukurani na wazazi wamo, na hasa mama. Na ndio maana radhi za mzazi zina nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii nimeamua kuirudia ili tuwekane sawa vizuri katika maudhui tutakayokwenda nayo mbele hapa. Nilishaitafsiri lakini nimeirudia tena. Haya, wa injahadaka, na ikiwa watakusumbua au watakulazimisha, kwa neno la pili. La kwanza jahadaka, watakusumbua, ndo maana ya kwanza ya neno jahada. Lakini ya pili kukulazimisha, na ndio inayoelekea kutumika zaidi hapa. Hawa wazee wawili wakikulazimisha, ala an, juu ya kwamba tushrika bi, unishirikishe mimi na jambo lolote. Baba yako kukwambia abudu sanamu, chinja kwa ajili ya mzimu, fanya hivi fanya hivi, mambo ambayo yatakupelekea kuiharibu itikadi yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Au mama yako akafanya hivyo. Aya nyuma ilikuwa inaonyesha lazima tuwatendee wema wazazi wawili, lazima tukae nao vizuri. Lakini je, ikitokea wao wanatulazimisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, nguvu tuiweke wapi?
Tumtii Mwenyezi Mungu kwa kuwaasi wazazi au tuwatii wazazi kwa kumwasi Mwenyezi Mungu? Na kule kuna maneno yanahusishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanazuoni wengi wamekubaliana kuwa nayo ni sahihi, yanayosema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, haitakiwi kumtii kiumbe katika nafasi ambayo utamuasi nani? Allah Muumba. Kwa hivyo je, wakikulazimisha juu ya jambo ambalo kama hilo la shirki, lakini yako mengine yanaingia ya haramu, wakakulazimisha kunywa damu, kula nguruwe na mengineyo, kuzini. Na hizi kesi tukizisema zina kera kera kidogo, lakini wakati mwingine wanaume na wanawake wanakuwa na uchochezi mkubwa kwenye watoto wao wa ajabu kabisa. Mama anaweza kumwambia binti yake keshaolewa, vipi huyo mumeo? Ah, maisha yetu mama ndio hivyo hivyo, shida shida. Ah, bwana, ukipata mwanamume uko nje na usimwache. Ukipata buzi chuna, mwanamume mwenyewe hana kitu huyo. Alafu anamuona mke wake, na wewe hasa unampenda sana huyo mumeo, lofa hana lolote, vikanzu tu na videvu. Siku moja anamchukua harusini, akuja kumwaga, baba samahani, bamkwe samahani, namchukua binti kidogo harusini, nitarudi naye asubuhi, atalala kwangu. Wewe unamwamini? Mkifika harusini anasema shakufanyia mpango na yule bwana, nenda mara moja urudi tupate pesa. Wako wanaofanya hivi, wako wanaofanya hivi. Ndio maana imenukuliwa, sijui kama ni kweli, lakini imenukuliwa kwamba al-Imamu Ahmad bin Hanbal alisema mke bora ni yule ambaye mama yake kishakufa. Mke bora ni yule ambaye mama yake kishakufa, hapati mtu wa kumtia vijiti vya masikio. Hii nafikiri kama kweli kasema kwa uzoefu wake tu. Maketa kwa kazi sasa, kila tukitaka kuoa tutizame mama keshakufa, mama hajafa, sitokobala hiyo kigezo gani hicho eh? Lakini inaaminika maneno kama. Kwa hivyo wakati mwingine mzazi anaweza kumchochea kwenye dhambi. Na wanaume ni hivyo hivyo. Anatoka na mwanawe alafu anamchochea, bwana yule dada kakaa vizuri kwako, usimwache. Tatizo liko wapi? Una pesa guest? Hii hapa. Baba anamchochea pia mtoto wake wa kiume kufanya madhambi, kama ilivyokuwa na mama anaweza kumchochea mtoto wa kike kufanya nini? Kufanya dhambi. Ingawa wanaume mara nyingi huchochea watoto wao katika kuiba na kula rushwa kuliko kuzini. Tumevamiana. Kama wewe una nafasi kidogo, baba anakuletea mission, ule rushwa na nini, dhambi nyingi mara nyingi zinakwenda kwa upande huo wa kutafuta kipato. Lakini ikitokea mama ni mkorofi, anamchochea mtoto wake wa kike kwenye mambo ya zinaa. Sasa tena anaweza kuwa ni mke wa mtu. Sasa haya ni mashaka makubwa sana. Kwa hivyo yote yanakuja. Wa injahadaka, na ikiwa watakusumbua au watakulazimisha, ala antushrika bi, kunishirikisha mimi, ma laisa laka bi ilmun, jambo ambalo haliko sawa na elimu yako, huna ujuzi nalo, manake halikubaliani na elimu yako. Elimu yako inakukataza, tauhidi yako inakukataza, haliko sawa na unavyojua wewe, unajua kwa hivi si sawa. Basi hapo fala tuti'huma, usiwatii baba na mama katika jambo kama hilo. Na elimu hapa ni ya dini na hata ya dunia. Baba yako akakuchochea ule rushwa, na wewe ni kiongozi mwenye dhamana na unajua hatari yake, nikikamatwa nitafungwa, nitafukuzwa kazi, usimsikilize. Tumefahamiana? Mama yako akikuchochea hivyo usimsikilize. Mambo ya kufanya vitu feki msifanye. Mambo ya kuwazunguka wenzenu kwenye mirathi msifanye. Yote hayo elimu yako ikikukatalia usiwafuate. Kuwatii wazazi hakuna maana ya kwamba ufikie kumwasi Mwenyezi Mungu au kufanya madhambi au kushirikisha. Iko mipaka, asikupelekeshe. Japokuwa kakuzaa, kakuzaa hajakuumba, yuko aliyekuumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hivyo, wasahibuhuma fi dunya maarufa, na suhubiana nao, Ambatana nao, ishi nao katika dunia hii kwa wema. Hata kama wamekufuru, hata kama wanakuambia mambo huyataki, usiondoe wema, usiuvue ubinadamu. Fanya yale yaliyokupasa, lakini yale wanayotaka wao, ikiwa nakwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, usiyafanye. Lakini wewe endelea kuwa mwema kwao, hata kama ulikuwa katika dini yao ukatoka ukaja kwenye Uislamu, bado wajibu wa kuwatendea wema wazazi wako uko pale pale pale. Lakini hamkubaliani katika mambo ya imani na ibada, kule kila mmoja atafanya lake, lakini kwenye ubinadamu yatakuwa yale yale. Au Mungu amekupa mtihani, baba yako wewe ni mtu kama vile mlevi, mbwa tungi masaa 24, na kila ukimwambia hamkubaliani kwenye hilo, lakini haina maana kwamba si babako tena. Akiumwa utamtibu, akiwa na shida utamhudumia. Usimsapoti katika dhambi yake, usimunge mkono katika dhambi, lakini katika utu uende naye. Kuna kesi moja nililetewa, wazazi bado wako pamoja, lakini baba ni tembo kwa kwenda mbele. Ukimpa 10,000 tajiri yeye kwenye klabu, mpe huyo, mpe huyo. Lakini mama katulia nyumbani. Watoto wameamua misaada yao kupeleka kwa mama, sio kwa baba. Baba ananuna, hamnipi pesa, mnafanya kazi, mimi baba yenu. Lakini akifika nyumbani chakula anakikuta kwa mke wake, nyumba ipo, halipi kodi, maji, umeme vinalipiwa, akiumwa anatibiwa, nguo ananunuliwa, ukimpa baskeli anauza akiwa hana pesa ili akapate uraibu wake, wanamwacha tembee kwa miguu. Ukimpa pikipiki sitakuwa balaa. Na alafu akirudi huko keshalichapa, anaweza akaenda akapata ajali njiani na mapikipiki. Inakuwa kazi kweli kweli kumlea mzazi kama huyo. Lakini wako wenye mitihani kama hiyo, na wengine mitihani iko kwa mama. Zipo kesi mama keshakuwa na miaka 50 anakwenda 60, lakini bado ujana anautaka. Dressing table lake lipo pale na rangi za mdomo na mawanja na manini, anajichubua na ghasia na kila kitu, anatoka viguo vifupi na hivi, hataki mitandio, lakini bado ni mama, lakini mkaidi. Hizi ni changamoto na zinaweza zikamkuta mtu yoyote. Unaweza kuwa wewe ni mcha Mungu, unaweza kuwa wewe shekhe, unaweza kuwa kila kitu, lakini hizi zikakukuta kwa wazazi, kwa watoto, kwa ndugu. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na familia zetu, lakini mitihani hii ipo na aya hizi zina sababu yake kama tutakapokuja kuigusia. Basi wasahibuhuma fi dunya maarufa, na ambatana nao katika dunia hii kwa wema. Usiondoe wema wako kwa wazazi wako, hata kama hawana imani sawa na yako, hata kama hawana tabia kama zako. Watabi, nafuata sabila, njia, man anaba ilayya, ya yule aliyejirudisha kwangu siku zote, anayerudi kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara katika kila jambo. Wazazi wake akae nao vipi? Anarudi Mwenyezi Mungu anasemaje? Mkewe akae naye vipi? Anarudi kwa Mwenyezi Mungu anasemaje? Watoto akae nao vipi? Anarudi kwa Mwenyezi Mungu anasemaje? Majirani akae nao vipi? Anarudi kwa Mwenyezi Mungu anasemaje? Ofisini wafanyakazi wenzake akae nao vipi? Anarudi kwa Mwenyezi Mungu anasemaje? Yeye siku zote reference yake, miongozo yake katika aina zote za maisha yake anatizama Mwenyezi Mungu na mtume wanamwambia nini. Huyo ndo man anaba ilayya. Kazi ngumu hii katika dunia leo kweli kweli. Yako maeneo unaweza kuona ni rahisi, lakini kuna maeneo yana changamoto kubwa kwa kweli. Unaweza kukabidhiwa ofisi ukawa bosi wa ofisi, lakini wafanyakazi wanawake wote wanavaa viguo vifupi, na wewe huko msikitini uko safu ya mbele, na kuna baadhi ya nyakati unaadhini, na kuna nyakati hakuna imamu unatangulia. Umesali adhuhuri, ukirudi unakwenda kuona mapaja yake na mama.
Wengine wanaona haya mpaka kutaja ofisi zao kutokana na mazingira walionayo. Na mtihani huo wala usifikiri hauwezi kukukuta mimi na wewe, unaweza kumkuta yoyote yoyote. Huna amri ya mwisho pale. Kazi unaitaka, ukiacha maisha magumu, huku Mungu unamtaka na sheria zake unazitaka, alimradi balaa. Mtihani huo si mdogo. Mahospitali humu, na mimi wala sijui kwa nini hospitali zetu hizi nyingi zisichukue taratibu kama hospitali za nchi nyingi za Kiarabu. Wanavaa nguo angalau kidogo za ziada kwa urefu wale akina mama, na alafu wanavaa masoksi. Huku bado wengine wako pale pale, kidubwana kiko hapa. Yaani we mwanamume unaona tabu kuonesha goti lako, yeye hata wasiwasi hana. Naweza kumkuta kakaa kwenye benchi na miguu kaitanua hivi, una shida gani? Tukusaidie. Unadondosha kalamu hivi alafu unayokota, shida yangu. Na mahala penyewe hapana shekhe wala padre. Ni mtihani kwa wote. Mtihani kwa nani? Kwa wote. Mashaka. Na umeme ndio unafanya kazi humu. Si balaa hilo. Challenge kwenye jeshi la polisi, kwenye askari magereza, kwenye migration. Changamoto si ndogo. Lakini wenzetu katika nchi nyingine, Pakistani, ukitizama kwenye mambo ya ndege hizi wanahudumia kwenye ndege, ukitizama Saudi Airline, Pakistan Airline, wamejitahidi kidogo. Hawajafanya full hijabu ya mwanamke, lakini si viguo vifupi kupita kiasi kama vile sisi. Bado ziko nyingine kidogo zinajitahidi zile za watu binafsi, lakini kwenye vyombo vyetu vingi bado tuna changamoto za kila aina. Hizi ni changamoto. Basi sasa wewe usifikiri changamoto iko upande wa serikali tu ukaanza kuishambulia serikali. Hata ndani ya familia yako kunaweza kuwa na changamoto kwa wazazi wako, ndugu zako, binti zako, pakawa na changamoto. Lakini sisi mara nyingi huwa tunarukia juu kule. Sawa, wakati mwingine kuyasema makosa pande zote ni sawa, lakini tutizame kila upande pia. Changamoto ziko kila sehemu. Tumeelewana vizuri hapo? Hiyo nimetolea mfano wa hijabu tu na nyingi nyinginezo. Basi fuata njia aliyerudisha kwangu. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu marejeo yenu, faunabbiukum, basi nitakupeni habari bima kuntum ta'maluna, kwa mlokuwa mkiyafanya. Kila mmoja Mungu atamfedhehesha siku ya Kiyama. Yauma tubla sarairu, siku ambayo siri zote zitachakazwa, iwe hakuna siri tena, hakuna mpya, siri zote zitakaa wazi. Kwa hivyo kama wewe ni kweli unajiamini na unafanya kazi kwa ajili ya Allah, itasemwa, na kama unajipendekeza kwa viumbe pia itabainika, na kwamba ulijitahidi kwa kadri ya uwezo mpaka palipokushinda itabainika, na kama ulibweteka tu kujitahidi pia itabainika. Wala hakuna haja ya kudanganyana. Mwenyezi Mungu mwenyewe atawaambia watu yote, kwa sababu Mungu hadanganyiki. Tunajidanganya wenyewe viumbe kwa viumbe. Changamoto kubwa na inatisha kweli kweli, inatisha kweli kweli. Wanasema watu wa asbabi nuzuli, sababu za kuteremka aya. Wakati mwingine wanahusisha hapa, wakati mwingine wanahusisha na sura nyingine, lakini tukio hili linaonekana lilitokea ambalo linahusiana na aya kama hizi. Si lazima ziwe hizi, lakini kama hizi, kwamba mmoja katika masahaba alikuwa na mama yake anampenda sana, lakini yule mama alikuwa kafiri, na yeye huyu ni sahaba. Yule mama akamwambia, wakamfuata watu makafiri, wakaambia mwanao amesilimu, hakusikilizi wala hakupendi chochote. Kama kweli nakupenda, mwambie aache Uislamu arudi kwenye ukafiri. Basi yule mama akasema huyu ananipenda, atarudi tu. Akamwita, akamwambia nasikia wewe umemfuata Muhammad umesilimu. Akamwambia ndio. Akamwambia nataka sasa hivi wakafiri, rudi huko kulikotoka. Akamwambia mama, sirudi, mimi nishaamua, huu ni uamuzi wangu, ukitaka nifuate, hutaki baki huko ulikobaki, lakini mie kukufuata wewe hapana. Akaambia basi nitagoma kula mpaka nife.
Kama hujarudi nitagoma kula mpaka nife. Akaambia wewe na nafsi yako, kwa heri. Yule mama siku ya kwanza ajala, siku ya pili ajala, siku ya tatu ajala. Watu wanakuja kumwambia yule sahaba, bwana mama yako leo ya tatu ajala. Anasema vipi? Akaambia sikilizeni, nendeni mkamwambie kama angekuwa na roho saba alafu kila moja ikatoka kwa njaa yake, mengekuwa nasubiri zimalizike zote saba, lakini msimamo wangu ni pale pale, hanibadilishi. Yule mama akaanza kukonda, anakwambia anadhoofika. Watu kila kumwambia sema atakwenda kumtizama sendi, isiye kanjia huruma nkartadi bure nkaenda motoni. Mama alipoona atakufa na mwanawe abadilike, akasema mwanangu nakula bwana. Akaambia kula uvimbiwe mama, mimi sibadiliki. Kula uvimbiwe, mimi sibadiliki. Mwisho yule mama akasilimu, akamfuata mwanawe akasema, hii dini yenu nyie ina hatari kumbe kuliko yetu, msimamo namna hii. Akaambia naam, Uislamu ni msimamo, sio jina. Uislamu jina ndio unaotusumbua tu. Tele sisi tuna watu Waislamu majina. Ikifika kwenye msimamo ndio utajua kama Uislamu unafanya kazi wapi. Unafanya kazi penye msimamo, sio penye jina. Penye jina panashengesha tu na zogo na kelele. Mtu nyumbani kwake shekhe mzima, wanawake wanakata viuno siku ya harusi, anashindwa tu kuwakataza. Tuache babu, ushehe wako huko msikitini. Anatoka mnyonge kuja kukaa astaghfirullah, astaghfirullah msikitini. Unamuuliza shekhe ni anasema kuna dhambi huko inatendeka, astaghfirullah, astaghfirullah nyumbani kwangu. Uislamu msimamo ya mgumu kwa kweli. Sote wala sijitoi, sote tuna changamoto za kila aina. Jitahidi kuzipunguza tu, lakini kuzimaliza 100% bado hatujaweza, kwa sababu jamii haitusapoti, sheria za nchi hazitusapoti katika baadhi ya mambo. Kwa tunakwenda tu kila wakati kuna changamoto mpera mpera mpaka mnafika. Kwa hiyo yanayowezekana yafanyike, yasiyowezekana basi Mwenyezi Mungu mwenyewe atakwenda kutuhukumu kwa mujibu wa jitihadi tutakazozifanya. Baada ya kusema hayo Mwenyezi Mungu, tunasogea aya inayofuata ya 16. Anarudi Mwenyezi Mungu kwenye habari za Luqmani. Hii aya wa injahadaka kaipitisha katikati. Wengine wanasema bado ni yale yale maneno ya Luqmani. Kwa hiyo wasaina al-insana, lakini sisi hatuoni kuwa maneno ya Luqmani haya. Haya ni maneno yamepita katikati kutuweka sisi sawa. Ya Luqmani inaendelea kusema, ya bunayya, ewe kitoto changu, ewe mwanangu, e katoto kangu we, e tutoto twangu we, kwa zile lahaja za watu wa bara, tutoto twangu, katoto kangu, na sisi tunasema kitoto changu. E kitoto changu wewe, innaha, hakika ya jambo, intaku mithqala habatin, pakiwepo na uzito wa chembe ndogo, min khardalin, ya khardalin, fatakun fi sakratin, ikawa katika mwamba wowote ule, jiwe au jabali, au fi samawati au fil ardhi, au mbinguni au ardhini, yati biha Allah, Mungu ataileta anapotaka. Anamfundisha mwanawe uwezo na elimu ya Mwenyezi Mungu, kwamba kitu kidogo sana ambacho mwanadamu hawezi hata kuwa na kumbukumbu nacho kwamba kiko mahala, sikwambii uwezo wa kwenda akakitoa akakisogeza, lakini Mwenyezi Mungu ana kumbukumbu za kila kitu na ana uwezo wa kukileta kila kitu popote kinapokuwa. Kwa hivyo anamfafanulia kwa njia ya mfano. Ya bunayya, ewe kitoto changu, innaha, hakika ya jambo, dhamiru shani, intaku mithqala, pakiwa na uzito habatin wa chembe, min khardalin, ya khardal. Na chembe ya khardal ni chembe nyepesi kama kokwa ya pilipili mchuzi. Pilipili hii tunaoitia kwenye mchuzi, sio pilipili manga. Ukiipasua vile vikokwa vyake vidogo vidogo, au pilipili ya tungule, nyanya kokwa ya tungule, nyanya ile ya ndani, mbegu ile ndogo ndio khardal. Kitu kidogo sana, na vinatumika kwa ajili ya dawa. Ukiviweka hapa, ukifungua feni vitapeperuka vyote.
Lakini hii ni methali ya kwamba hata kitu kikiwa kidogo namna gani, ndio muradi wake. Tumefahamiana? Khardal ni chembe ndogo kama vile kokwa ya pilipili mchuzi, nyepesi sana. Kwa hivyo anapigia methali hiyo ya kusema kwamba ya bunayya, ewe kitoto changu, inaka jambo intaku mithqala habatin, ikiwa patakuwa na uzito wa chembe ndogo, min khardalin, ya khardali, fatakum fi sakhratin, ikawa kwenye mwamba. Sakhra ni mwamba, jabali, jiwe gumu, ndio sakhra, kama ilivyokuja kwenye sura Kafi, qala araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu alhuta wama ansanihu ila shaytanu an adhkura. Sakhra ni mwamba, jiwe gumu. Tumefahamiana? Na majangwani iko miamba, na baharini iko miamba. Na pia neno mwamba maana ya pili ni mtu shujaa, mbabe, mtemi. Hiyo ni maana ya pili. Hapa sakhra imetumika kwa maana yake ya kwanza. Kwenye Biblia pia imetumika, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haukuwa mwamba unaokusudiwa kwamba ni ardhi ngumu, yule alikuwa ni Petro, mwamba, kwa sababu mtu jasiri na shujaa, ndio maana yake inapokusudiwa. Ingawa naye akapata mtihani kwa mujibu wa Biblia, akakaa na mara mbili kabla jogoo kuwika, lakini si nafasi yake leo kufundisha Biblia, tunafundisha Qur'an. Basi fatakum fi sakhratin, ukiwa katika mwamba, au fi samawati, au katika mbingu, au fil ardhi, au katika ardhi ndani huko, yati bi Allah, Mwenyezi Mungu atakileta kitu hicho anapotaka kukileta, hata kikiwa kidogo kiasi cha chembe ya khardali iliyofichika kwenye mwamba au kwenye mbingu au ndani ya ardhi, Mungu ataileta. Anaonesha kuwa ana mambo mawili Mwenyezi Mungu, moja ujuzi na pili uwezo. Kujua kuwa katika mwamba fulani kuna chembe ndogo kama hiyo ni elimu kubwa, halafu kwenda kuweza kuirudisha. Ukilinganisha aya hii na ile aya alowafedhehesha wale wanaoabudu masanamu, akasema la yakhluqu dhubaban wala wijtamau la, hawawezi kuumba nzi hata wangekongamana wakafanya kongamano la kimataifa la kuumba nzi, hawawezi. Isitoshe, wa in yaslub humu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na ikiwa atawapora huyo nzi kitu basi hawakiokoi kutoka kwake. Pana keki hapa, nzi akatua akachukua kichembe kidogo cha sukari akaruka, tutauana sote mlangoni pale, kumkamata hatumpati nzi tu. Tizama, Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa binadamu sisi dhaifu, kumuumba tumeshindwa, lakini hata kumwekea sero au gereza la nzi anapofanya makosa tunampata wapi? Si sana sana fanya usafi, mwaga dawa hivi na hivi, lakini kumfukuza nzi yule kanibia kichembe cha sukari, tufukuzane, nikamatie viatu bwana. Wapi utamkamata wapi? Dhaufa talib wal matlub, kaa dhaifu mtafutaji na mtafutwa. Yule nzi mwenyewe dhaifu, na wewe unayemtafuta nzi, na nyote dhaifu. Na pia inarudi upande wa pili, na yule anayeomba sanamu ni dhaifu, ndio maana akaenda akaomba, na ile sanamu ndio dhaifu zaidi, linaloomba aliweza kufanya chochote. Kwani anayeomba sio dhaifu, ndio maana akaomba. Kuomba ni udhaifu kule kwengine. Sasa tunarudi hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kupiga mifano, na kama mtu anakaa kutafakari, wala hahitaji kuwa na digrii 1, 2, 3 au diploma au certificate sijui cheti nini, hakuna haja. Akili yako tu ni azime masikio nikwambie, digrii yako utaipata hapa hapa kwenye aya. Tafakari tu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu latifun khabir. Wazee wa zamani neno latif wametafsiri mpole. Mpole mwenye habari, sio mpole kwa maana ya kwenu kule umbole mpole. Yani umesema Mwenyezi Mungu ni mtaratibu, lakini mie nabadilisha kidogo Kiswahili, ingawa nacho kina maneno maneno nyeti. Inna Allaha latifu, na hakika Mwenyezi Mungu ni nyeti. Sasa kwa Kiswahili cha Bongo siku hizi nyeti, hata yale mambo yetu ya huku South Africa pia naitwa nyeti.
Manake havionekani vitu vyake na mambo yake hayashuhudiwi. Na Mwenyezi Mungu ni nyeti, huwezi kuyajua mambo yake mpaka aseme mwenyewe. Ndio maana kule kwenye mambo ya kuonekana akasema la tudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Hayampati yeye maono, na yeye maono yote anayapata. Yani hakuna kinachomuona yeye, lakini yeye kila kitu anakiona. Wa huwa al-latiful khabir, naye ndio nyeti mwenye habari zote. Tumefahamiana? Yani secret ni kitu cha siri, lakini kina habari zote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio mwenye siri na habari zote. Pia ukitafsiri latifu mwenye siri itakuwa sawa. Inna Allaha latifun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye siri, khabirun, mwenye habari, ana taarifa ya kila jambo. Tumefahamiana? Na nimesema Qur'ani kuitafsiri ni jitihada ya mtu, lakini bado Qur'ani itabakia pale pale kama ilivyoambiwa, wala yakhlaqu an kathrati raddi, haichakai kwa kurudiwa rudiwa hii. Mimi nimesema, akija mwingine atasema, yule atatafsiri, na Qur'ani bado ni mpya, iko pale pale pale. Sio kama shati lako ukilivaa mwaka mmoja lishapauka rangi, linatatuka. Qur'ani miaka na miaka inafundishwa na bado ni mpya. Basi Mwenyezi Mungu ni mwenye siri na mwenye habari, ndio nyeti. Siku hizi tunasema Kiswahili, njoo bwana nikutonye habari nyeti, eh? Hebu lete nyeti, maanake habari za siri ndio yale yale. Ya bunayya, na mara nyingi anamwita ya bunayya, ya bunayya kwa kusisitiza, mwanangu wewe. Na kama alivyokuambieni wako wanazuoni wamesema kwa huyu ni mwanawe wa kumzaa, na wengine wanasema hakuwa mwanawe, alikuwa mwanafunzi wake. Lakini mwanafunzi anakuwa kama mtoto vile vile, hasa akiwa mdogo. Kwa hivyo kumuita mwanangu ni tarahum, kwa kumhurumia. Na wengine wanasema hapakuwa na mwanafunzi wala mtoto, alikuwa anatoa wasia kwa kila mtu, lakini kwa kuwa yeye ni mtu mzima mwenye busara, basi akatumia neno ile mwanangu wewe, mwanangu wewe, mwanangu. Zamani silipokuwa wadogo tulikuwa tuna michezo tunacheza, siku hizi imepotea potea. Mmoja anaitwa watoto wangu we, mimi mama yenu we, au mimi baba yenu we, sina nguvu tena za kuua simba. Tunaitikia simba ni mkali Kwani yule anakuwa baba pale au mama? So manake anatoa nasaha, hatuna wasia. Kaya anajiita baba kama mwanamume na mwanamke anajiita mama. Kwa hivyo na wewe kukuita mtoto na yeye watoto wangu we, kwani watoto wake? Kwa hivyo wengine wamechukulia sio mwanawe halisi, anatoa wasia tu kwa watu kwa kutumia mbinu hiyo. Tumevamiana na wako waliosema kwamba alikuwa anamwambia mwanawe halisi. Vyovyote itakavyokuwa, sisi tunataka kwenda kwenye mantiki ya wasia wa Luqman. Kamwambia mwanawe kumzaa, kamwambia mwanafunzi wake, au kawaambia watu, mfumo tu wa kutumia neno mwanangu. Ya bunayya, mwanangu, aqimi salata, dumisha kusali, dumisha kusali. Hakusema salli, kasema aqimi salata, dumisha kusali. Iwe sala ni sehemu ya shughuli zako za maisha za kila siku, sio unasali ukipata nafasi. Kuna watu wanasali wakialikwa harusi tu, tena anakuja msikitini na kanzu maridadi imelalia pasi kama upanga, ikipigwa na upepo wa feni ikakugusa inaweza kukuchinja, imenyoka. Lakini kaingia msikitini kwa ajili ya harusi. Baada ya kusha shughuli na machopochopo, yeye na msikiti kama mwizi na kituo cha polisi, akitaki kabisa. Kuna watu wanaingia msikitini siku za misiba tu, kafa mtu anakuja. Kuna watu wanaingia msikitini akiwa na matatizo tu akaombewe dua, akamaliza hapo basi. Kuna watu wanaosogelea msala siku ya Idi tu, kavaa hagali la Saudi Arabia linapepea kama bendera ya chama cha siasa.
Akishamaliza hapo, habari hizo zimekwisha. Kuna watu wanaingia msikitini Ramadhani tu. Kuna mtu anaingia msikitini siku moja tu anapokufa, wala haingii, kaingizwa yeye kwenda kusaliwa jeneza basi. Sasa namna kama hii itakuwa ni kudumisha sala kweli? Aqimi salata, dumu kusali, iwe ni mwendo wako wewe. Na sala kwa wanaume mahala pake hasa msikitini, isipokuwa kwa dharura. Aqimi salata wa'mur bil ma'rufi, na amrisha mema, amrisha mambo yanayokubalika ambayo wewe mwenyewe ukitendewa utaona umetendewa haki. Ndio kigezo alichokiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usilopenda kufanyiwa wewe usimfanyie nini mwenzio. Usimsengenye mwenzio kwa sababu ukisengenywa utakasirika. Usimtukane mwenzio kwa sababu ukitukanwa utakasirika. Usimdhalilishe mwenzio kwa sababu ukidhalilishwa utakasirika. Fanya, amrisha mambo haya. Dunia itakwenda vizuri ikiwa watu watakubaliana kutendeana wema kadiri ya uwezo wao, na ikitokea bahati mbaya watatafuta namna ya kumaliza matatizo yaliyopo, ama kwa suluhu au kwa hukumu kwa yule ambaye ni mkorofi. Simama hapo. Isiwe wewe kazi yako kuchochea shari na ugomvi. Ndio inasikitisha sasa kupata rekodi za ajabu kwamba baadhi ya watu tunaodhaniwa kuwa ni mashehe au wengine viongozi katika taasisi za kidini, halafu tunakuwa wachochezi wa mambo ya shari. Ndio yale ya kufika mahala tukapata misikiti unaitwa msikiti Magumi, kuna msikiti Mateke unakuja, kuna msikiti Kabari, kuna msikiti Ngwara, Mtama. Yote yanatuashiria nini? Yanaashiria kuwa sisi hatujasimama katika jambo la kuamrishana mema. Sasa mkiamrishana mema hamfiki huko. Tunaye amiri mmoja huyu anamjua, simtaji jina lake, huko alikotoka huko, msalieni Mtume. Lakini alhamdulillah kakaa kwenye mambo ya dini si haba. Lakini na yeye vile vile mkigombana kwenye shura anaanza hivi. Vipi? Kuna tatizo gani? Kwenye shura mkitofautiana hoja, yeye anaanza kukunja mikono ya kanzu, watu waambie kumbe bado vile viraka viraka unavyo. Alafu anajikumbuka mwenyewe, ah bwana nimejisahau kidogo. Kwa sababu yeye alishakuwa mtu wa mambo ya utemi utemi huko mwanzo. Na hii hata kwenye baadhi ya masahaba ilitokea, wakina Sayyidina Umar ndio hivyo. Mkikorofishana kidogo mara sema ya Rasulullah niruhusu mimi nikamkate kichwa. Wa taratibu anafungwa speed governor. Kwa sababu kila binadamu na kule anakotokea, na wote wanafaa, lakini kupeana nasaha ndio jambo zuri. Basi anaambia wa'mur bil ma'ruf, naamrisha mema. Inaonekana Luqmani aliona hii kazi ya kuamrisha mema ni wajibu wa kila Muislamu, si wajibu wa mashehe peke yao wala wajibu wa viongozi peke yao. So anamwambia mwanawe, ikiwa ni mwanawe wa kumzaa, ikiwa mwanafunzi wake, ikiwa kabuni tu mwana, kwa maana ya kila Muislamu, bado anamwamrisha kila mtu itakavyokuwa. Kwa hivyo kuamrisha mema ni wajibu wetu sote, si wajibu wa baadhi. Na ndio maana kule akasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani na jambo baya lolote wanalofanya. Akishasema shauri yake mwenyewe atajijua. Kwa hivyo kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi yetu sote, haina mtu maalum. Kuna yule ambaye anaifanya kwa wingi zaidi kutokana na nafasi aliyonayo, lakini kila mtu kwa nafasi yake afanye. Kwa hivyo anamwambia hivyo, wanha anil munkar, nakataza munkar.
Uovu, munkari na maarufu ni vitu ambavyo vimekuja katika mkabala. Maarufu ndo lile alilosema Mtume sallam kwamba katika nafsi ya kawaida itaridhia ikifanyiwa hilo jambo. Nafsi ya kawaida, maana ziko nafsi nyingine zishaharibika, zishakuwa za shetani. Anaweza kwambia nipige ngumi ya uso na mimi nikupige ngumi ya uso. Sasa hizo si nafsi za kawaida. Hakuna mtu anayeweza kuweka uso wake akapigwa ngumi, au nitemee mate na mimi nikutemee mate. Sasa hizo si nafsi za kawaida, haziwezi kuwa kipimo. Hizo nafsi ni shadhi. Tumevamiana vizuri hapo? Nafsi ya kawaida ina kipimo, jambo baya haitaki na jambo zuri nalipenda. Kwa hivyo wanha anil munkar, nakataza munkar. Munkar ni jambo linalomkera mtu yoyote wa kawaida, linamkera, huo ndo munkar. Na maarufu ni lile ambalo mtu yoyote wa kawaida linamridhisha. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Dhambi daraja tatu na wema daraja tatu. Mada peke yake hiyo niliwahi kuizungumza siku moja, wema daraja tatu na dhambi daraja tatu, au amri daraja tatu na makatazo daraja tatu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Mangapi hayo? Matatu. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Mangapi hayo? Matatu. Amri kuna mambo matatu na katazo kuna mambo matatu, na kila kimoja ukenda peke yake unapata mada pana ya kuzungumza. Wanha 'anil munkar, nakataza munkar ambao unamkera kila mtu, hataki kufanyiwa. Kama ilivyokuwa maarufu unamfurahishia mtu yote atakayefanyiwa. Na hii inatutosheleza sisi katika kucompromise, katika mahala pa kupatana na serikali au na sheria za nchi nyingine, kwamba sisi Waislamu tuna sheria zetu maalum za kidini ambazo kama zitatawala tunakwenda kwenye vipengele mbali mbali mbali, lakini mahala ambapo hatuna nguvu, basi angalau tukubaliane na yule ambaye yaamuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari, kwamba yale ambayo yanaturidhia sote tukubaliane nayo na yale ambayo hayaturidhii sote tuyaache. Sasa Uislamu si unasema kuiba haifai? Iko serikali inayosema kuiba inafaa? Eh? Sote tunakubaliana kwamba kuiba haifai. Uislamu unasema kumuua mwenzio haifai. Iko serikali inayosema kumuua mwenzio inafaa? Haya tunakubaliana nao kwa sababu tuko pamoja. Lakini kwa mfano kwenye zinaa serikali inavyozungumza na dini inavyozungumza ni mambo tofauti katika baadhi ya vipengele. Ikiwa umezini na mke wa mtu na mwenyewe hajakushtaki, serikalini hakuna kesi. The youth yani is okay. Maanake serikalini huwezi kukamatwa kwamba umezini na mke wa mtu mpaka aje mumewe alalamike. Au kama mume hayupo, yuko safarini, kenda masomoni, waje watu wa upande wa familia ya mume waseme shemegi yetu. Umenifahamu? Lakini ikiwa mwenyewe uko anapigiwa simu, anauliza yeye mke wako anazini na nani? Na tajiri mmoja hivi, ana pesa nyingi, basi mwacheni kija nitamdai pesa zake. Basi sheria ya nchi haisemi kitu. Hapa hatukubaliani watu wa dini na watu wa sheria za nini? Za nchi. Tumevamiana. Mtoto mdogo chini ya miaka 18, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, akihusika na zinaa na mtu mwenye umri zaidi ya miaka 18, 18 na kuendelea, atafunguliwa mashtaka. Huyu wa miaka 18 na kuendelea. Wa chini ya miaka 18 hafunguliwi nini? Mashtaka. Atakuwa karubuniwa au kadanganywa. Hili kidogo tulikuwa tulitizama. Siku hizi vitoto vya miaka 16 vinaweza kukuletea tabu. Mimi nilikutana na mtoto nafikiri kama ana miaka 14, akasema Sheikh Msabah nakupenda mwanamke. Kama unasemaje wewe? Nakupenda, kikuona kwenye TV natamani wewe mume wangu. Wewe una miaka 14 unaniambia hivi? Yaani Kiswahili cha bara kale katoto kalikuwa kananitongoza.
Balaa siku hizi mkongwe, tutembee na tasbihi za kila aina, na mara tunaweza tukatumbukia kwenye mashimo, manake pale mahala hapana shekhe wala padre pamekaa vibaya, upambane tu eh? Sasa yako mambo ni maarufu na yako mambo ni munkar. Sasa kwenye maarufu kwa ujumla wake na munkar kwa ujumla wake, dini yetu nakubaliana na sheria nyingi duniani, lakini tunatofautiana kwenye vipengele fulani fulani. Kwa mfano kwenye pombe, katika sheria ya dini ya Kiislamu kunywa pombe ni haramu tu. Katika sheria za nchi itakuwa haramu itakapokuwa umesababisha vurugu. Hujalipia kodi itakuwa si mnywaji, muuzaji huyo. Yule muuza pombe kama hajalipia kodi ndo atakuwa anauza cha haramu. Lakini mnywaji akinunua pombe ambayo hajalipiwa kodi hashtakiwi yeye, atashtakiwa muuzaji, ndio anatakiwa alipe kodi. Kwa hivyo ukinywa wewe kwa kiwango cha kwamba unarudi nyumbani uko vizuri safi, hujagombana na mtu na nini, serikali haikushtaki, iwe mchana iwe usiku, lakini dini inakushtaki. Sasa katika kiwango cha kuzidi kiwango tunakubaliana sote, katika kiwango kidogo cha kutokuleta uharibifu tunatofautiana. Dini inakwenda sadu dharia, inaziba mianya katika maeneo yote, lakini sheria za nchi hazizibi mianya katika maeneo. Lakini kwenye bangi tunakubaliana sote, hata kama ukishapiga unakwenda kula sinia nzima pilau, ugombani na mtu, sheria ya nchi itakukamata. Na dini ndio hivyo. Kwenye madawa ya kulevya na bangi tunakwenda sambamba katika kila kitu. Tunatofautiana, akishakamatwa aadhibiwe vipi, wao wana adhabu nyingine na dini ina adhabu nyingine. Sasa ndio zile kujua maarufu na munkar. Sasa unakuja unakuta watu wanakuja na makundi, yeye anapinga tu, anapinga tu kila kitu. Yako mengine ni kukaa kutizama hizi ni compromise za aina gani. Tumefahamiana? Lakini hawajiongezi watu, wanakuja na majazba basi. Na mwingine anafikiri kuwa ikitoka serikali ya chama fulani ikaingia chama kingine yatabadilika mambo haya. Hayabadiliki haya. Haya ya sheria hizi ndo hivi hivi duniani. Kwa sababu tawala ikiondoka hii ikaja nyingine, haiji ya kidini, inakuja ya kisiasa vile vile. Zitakuwa ni mambo ya uchumi kidogo, mambo ya nini kama wanabadilika. Kwenye hizi sheria hizi hakuna atakaye change, mwenye ndevu na mwenye sharubu wote hawana uwezo wa kuzibadilisha. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa karibu unatiwa kwenye kapu bila kujua, wewe unafuata tu mkondo. Wasbir ala ma asabaka, navumilia juu ya yale yatakayokusibu. Tizama Luqman anaona mbali. Vumilia juu ya yale yatakayokusibu, yatakayokupata, kwa sababu ukiamrisha mema ukakataza mabaya, wako watu watakuchukia. Hilo la kwanza. Na si kukuchukia, wengine sasa wataweka mikakati ya kukumaliza, kupambana na wewe. Angalau ingekuwa watabakia kuchukia, wakatema mate tu kipita po basi. Sasa kama hujawa na subira litakuwa tatizo kubwa. Nimekwambieni na nasema tena, upo mkakati makusudi wa kutufanya mashehe tufumaniwe. Umeandaliwa hasa. Yako makundi maalum, hasa sisi tunaosema sema sana, mmoja mimi. Tena basi tufumaniwe na watoto wadogo walikuwa chini ya miaka 18, ili tukakae magerezani kwa kusahaulika huko pamoja na Mwalimu Hamadi, kwa sababu tunasema sema sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na sisi tunajitahidi kufanya bidii hayo yasitokee. Kuweka wazi hadharani mkakati wao ndio jambo muhimu kuliko kunyamaza kimya, halafu yakitokea yatakuwa hayaeleweki, na Mungu ayaepushe yasitokee kwa yoyote, si mimi tu, kwa sababu tunawaumiza wakati mwingine. Ukikataza baadhi ya dhambi na watu wakakusikia, Baadhi ya wafanyabiashara wanaharibikiwa katika hizo biashara zao za dhambi. Na ukiamrisha mema na baadhi ya watu wakatekeleza, baadhi ya watu wabaya mambo yao yanaharibika. Kwa hivyo sasa sio vita tena tu vya imani, ni vita vya kiuchumi na mapato. Tumefahamiana? Wamejaribu kuwaharibu watu wa imani nyingine kwa kuwaandama wakuu wa dini nyingine katika mambo ya kashfa ya ngono, na kuna baadhi ya maeneo wamefanikiwa. Sasa wanatuandama na sisi kwa kashfa kama hizo, wanadhani watafanikiwa. Insha Allah hawatofanikiwa. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na sisi, na sisi tuongeze bidii. Na sisi ni binadamu bwana, tunaweza kukosea kweli. Mitego yao wanaweza kututega tukanasa, ukaliona zigo halisameheki, ukasema astaghfiru fima ba'du, nitaomba msamaha baadaye, ukasukuma kombora, kumbe pana kamera pana nini, nyapu hivyo hapo hadharani, unakwenda wapi? Balaa. Tumevamiana. Na ikiwa kwa watoto under age wadogo ndo balaa kubwa zaidi kuliko hiyo mishankupe madege ya Mtume. Tunasema siku moja kaniuliza mtu, mbona unalisema sana? Ile mbele nilisema sana kwa makusudi, najua lipo. Hey, Zanzibar wanajifanya mashehe, wanasema sema sana, wanakemea sana madhambi. Ngoja na watu watie kwenye mitego, utaufyata hawa. Yaani kutunyamazisha ni kututia kwenye kashfa. Sasa hawana nafasi ya kutunyamazisha. Tumevamiana. Na mimi kila penye kamera ndo namwagika zaidi kwenye kipengele hiki. Anayeogopa na aogope, mimi ndo nishasema. Wasbir ala ma asabaka, navumilia dhidi yatakayokukuta. Kazi ngumu hii ya kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuelimisha watu na kuwafundisha, si lazima uvumilie. Nilitoa mada moja kwenye jitimai ikazungumzia masuala ya udhalilishaji na ubakaji. Siku ya pili jopo la maamiri limenifuata. Mara pili usitoe mada kama zile. Kwa nini? Itatuletea matatizo. Matatizo gani? Unajua wanaohusika ni watu wenye uwezo. Haya, wakiwa na uwezo, mwenye uwezo hakatazwi dhambi. Hana, sisi tuna makosa yetu, ndio watuambie makosa yetu. Watawasau bil haqi watawasau bis sabri. Sasa ikiwa namna hii tunakwenda, hizi kazi zitakuwa ngumu kweli, tutashindwa kwenda nazo hizi. Ikawa kuna kipindi wanakaa mbali na mimi kama vile na maradhi ya kuambukiza, wanasubiri kukamatwa, iko siku na mimi nitachukuliwa. Haya, twendeni. Uoga usizidi, lakini tusichukie watu. Tueleze mambo ya dini kama dini inavyosema, bila kuogopa mtu na bila kupendelea wala kumsakama mtu kwa sababu hamuelewani katika jambo jingine pengine la kisiasa ukamwandama. Ukikataa dhambi, katae dhambi. Ukitetea haki, itetee haki. Usitizame nani mwenye dhambi na nani mwenye haki. Tizama ile hoja yenyewe inavyosema. Tukikaa hapo inshallah tutakuwa salama. Inna dhalika, hakika jambo hilo ninalokuambia, min azmi al-umuri, katika maazimio ya mambo. Mtu lazima aazimie kuyafanya, yani awe na msimamo hasa, afanye uamuzi hasa kuwa mimi nitafanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Tumefahamiana? Inna dhalika, hakika hilo, min azmi al-umuri, katika maazimio ya mambo. Yani mtu lazima afunge nia ya kuyafanya, asichukulie tu yakitokea sawa, awe kajifunga mwenyewe kwa mimi nitaamrisha mema na kukataza maovu kwa kadiri ninavyoweza. Tumeelewana?
Anaendelea kumwambia wala tusair khaddaka linnasi, wala usifinye shavu lako kwa watu, usikunje. Kufinya au kukunja hivi, kinaya an fumbo dhidi ya nini? Kuhusu kudharau, dharawa. Kama unazungumza na mtu ni kudharau. Kwa hivyo manake usiwadharau watu, ndo usifinye au usikunje shavu lako kwa watu, manake usiwadharau. Hii ni inaitwa body language, lugha ya mwili. Mwili una vitu ukivifanya vinatafsirika. Kwa mfano ukifanya hivi ukatoa ncha ulimi, mtu yuko anatembea tena nyuma kisogo chake, ndio ile kuramba kisogo. Kuramba kisogo sio kwamba mtu anakwenda na kiramba hivi, masafa hafikii kukiramba, lakini ndio imetafsiriwa kuramba nini? Kisogo. Au hivi kwa kusokomeza mkono, tumevamiana. Au mtu unamwambia bwana, hebu nipe shilingi 1000, akwambia manake hamna. Watoto wadogo pe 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 mbe mbe kwenye maji unaigeuza chupa hivi mbe, hamna kitu. Na mama anakamata ziwa anatikisa, ambia mbe. Kwa hivyo hizi ni body language, ni lugha zinazotokana na vitendo vya nini? Vya mwili. Kufumba jicho moja ishajulikana maana yake nini. Kupandisha nyusi juu inajulikana. Kuchezesha kope nayo ni body language. Zote zina maana hizo. Kwa hivyo wala tusair khaddaka, wala usifinye usikunje shavu lako linasi kwa watu, maana yake usiwadharau. Wasia mzuri sana, usidharau mtu. Watu wote wanastahili heshima. Humnamjua, humjui, ana cheo, hana cheo. Usiwe kama wale jamaa zangu wa kule, akipita mtu kutoa salamu, asalamu alaikum, wanaulizana ni nani huyo? Nani huyo? Ambao huyu mtoto wa Sharif Nasiri yuko Ulaya kankuya Izuzi. Ah, muungwana, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inaitikiwa salamu baada ya kujulikana we nani. Lakini umetoa salamu alaikum, wanauliza ni nani huyo? Ambao huyu ni mtu kutoka bara kahamia tu juzi hapa. Ah, naende na salamu yake huko. Kwa hiyo salamu inajibiwa baada ya wewe kujulikana nani. Kabla hujajulikana nani, salamu haiitikiwi. Isiwe namna hiyo. Tumevamiana. Watu wote wawe na nini? Heshima kwako. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika dunia hii kwa maringo. Maraha ni maringo au mikogo. Unawakoga watu, unadunda hivi, mara unajifanya unahesabu nyota, taki kutizama mtu. Kuna watu wanatembea kama maguruguru wengine, na hili kundi lilokuja sasa la hawa masoksi, nao vile vile kidogo tunagutusha tu kibinadamu, wapelelezeni. Mara nyingi kila wakati anakuwa kama vile haoni kama pana watu hapa na nini, Iko kitu katika nafsi yake anacho kuhisi watu wote hawa wamekosea, mimi nashirikiana nao hapa na budi tu. Mengi wasema sema sana siku hizi kunitolea salamu kama vile wananishushua. Aya shekhe, salamu alaikum, hiyo nakupa salamu alaikum, na mimi naipokea wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndivyo inavyotakiwa Waislamu tufanyiane. Na wewe unamwona kanuni alafu chini iko kitu.
Bado wanatakiwa wakae wafanye tathmini. Tumevamiana vizuri hapo? Na wengine ndio yuko hivi juu, hana nafasi ya kutizama mtu. Zote ni body language, zinaashiria kitu cha ndani. Na wengine kila wakati uso uko hivi, ndita bati, maana kila kinachofanyika duniani sicho. Yeye anataka ulimwengu ubadilike wote, auendeshe kwa remote control. Matokeo yake anajitia matatizo. Hayo yote yapo. Basi usitembee duniani mara kwa mikogo, kwa maringo. Hii ni dunia yetu sote, kuna aliyepata, aliyekosa, na tutajadiliwa sote kwa vitendo vyetu na kuhukumiwa. Punguza maringo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hapendi, kulla mukhtalin, kila mwenye kujiona, fakhurin, mpenda fahari. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hampendi, kila mukhtalin, mwenye kujiona kuwa yeye kakamilika, yeye bora, wenzake wote takataka. Hata ukiswali jitahidi kusali vizuri na kuamini inshallah Mungu kaikubali, lakini isiwe tena unadhani wenzako wote sala zao batil. Umekaa kwenye kiguzo pale, Allahu Akbar, mawazo yako yote unaona unakubalika wewe tu, ulibakia wote hawa. Akisali mwingine unakaa ndio nini ile, afanya nini yule? Kama unahisi anakosea na unaweza kwenda kumrekebisha, mrekebishe kistaarabu, au usidharau ibada za watu. Tumevamiana, tunao watu mahala fulani wao wanasubiri mtu imamu anatoa salamu ndio wanakuja msikitini kusali, wakiamini kuwa wao hawastahili kusalishwa na watu hao, ama wasalishe wao au wasali peke yao. Hili nalo lishakuwa tatizo sasa hivi, hasa kwa masoksi. Kama hakusalisha yeye, anaanza kuchuchumaa kuchungulia yule imamu kule, mara anakwenda kusali nyuma peke yake, huyo anaondoka. Wengine wanajichelewesha, weshafika hapo. Na nyewe fanyeni uchunguzi, mtayakuta magumu haya, lakini bora kuyasema. Wache na mimi wanisakame kwa makombora, lakini na mimi ngoja niwaambie kwa nia ya kuwaelimisha kwamba jamani, wapunguze kidogo. Tumevamiana, tusogee karibu, tujenge umoja, tujenge maelewano kuliko kushambuliana kila wakati, haileti faida yote. Kwa hivyo inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, tuishie hapa, la yuhibbu, hapendi, kulla mukhtalin fakhur, kila mwenye kujiona mwingi wa fahari au mwenye kujifakharisha sana, Mwenyezi Mungu hampende. Kajiona yeye ni bora, akawa kila anachokifanya yeye ndio quality cha sawa sawa. Haya sio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.